Mkae, naomba mkae. CCM oye! Vijana viva! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Magharibi B, Kamishna wa Utamaduni, mwakilishi wa jimbo la Kikwajuni, katibu wa chama wilaya ya Dimani, kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Magharibi B, wakandarasi wetu, makamishna mbalimbali wa sanaa waliokuwepo hapa, pamoja na wakurugenzi wote ambao wako hapa, waandishi wa habari, vijana wetu wa hamasa naona, pamoja na wanafunzi ambao ni wanafunzi wa sanaa walioko hapa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, salamu alaikum. Naomba kabla ya kuanza kuzungumza, nataka niwakumbushe kauli mbiu yetu ya sherehe zetu hizi za mapinduzi ya miaka 61 ambayo inasema kwamba amani, umoja na mshikamano kwa maendeleo yetu. Naomba hilo tukumbuke na tulizungumze kwa sauti ya juu kabisa ili wenzetu wapate kusikia. Bila amani, mshikamano pamoja na maendeleo, sisi sote leo tusingekuwa hapa. Ndugu wananchi, naomba nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia uhai pamoja na afya njema na kutuwezesha kukutana katika siku hii ambayo ni ya heshima na ya kihistoria katika nchi yetu. Vile vile nishukuru kamati ya sherehe za Mapinduzi kwa kuniteua mimi kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii ya uwekaji wa jiwe la msingi katika mradi wa nyumba ya sanaa. Pia nakushukuruni sana nyote mliohudhuria hapa kuungana nasi mchana huu. Ndugu wananchi, leo tupo hapa Mwanakwerekwe kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi katika mradi huu ujenzi wa nyumba ya ikiwa ni katika maadhimisho ya miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Sote tunaelewa kuwa mwaka 1964 aliyekuwa rais wa Zanzibar marehemu Abeid Amani Karume akishirikiana na majemadari wenzake walijitoa mhanga kupambana na wakoloni ili kuifanya Zanzibar kuwa huru na kuwafanya wananchi wake kuishi kwa salama na amani. Ni wajibu wetu kuendelea kuwashukuru viongozi wetu na serikali yetu kwa kuendelea kutekeleza kwa vitendo azma ya mapinduzi ya mwaka 1964. Kila mmoja wetu ni shuhuda wa maendeleo yanayoletwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Ndugu wananchi mliokuwa hapa, mradi huu wa ujenzi wa nyumba ya sanaa ni hatua muhimu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi Ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 katika kujenga miundombinu ya utamaduni na sanaa hapa Zanzibar. Kuwepo kwa nyumba hii ya sanaa kutaimarisha shughuli za sanaa na utamaduni, kwa hivyo kuwa ni chachu ya vijana kujiendeleza kisanii pamoja na kukuza vipaji vyao kupitia sanaa. Azma ya Mheshimiwa Rais wetu ni kuona vijana katika taifa hili wanajiajiri kupitia sanaa ili kujipatia kipato na kukuza uchumi wa taifa kwa ujumla. Katika mfumo wa sasa wa maisha duniani, ubunifu, ujasiriamali na biashara ni msingi mkuu wa kukuza na kuleta maendeleo nchini. Hatua hii imepelekea kuongezeka kwa watu wanaofanya biashara ndogo ndogo na kazi za mikono ili kujinufaisha katika maisha yao ya kila siku. Hivyo tutumie fursa hii tulionayo kuwatengeneza vijana wetu ili waweze kunufaika na mradi huu wa ujenzi wa nyumba ya sanaa hapa nchini. Kama ilivyoelezwa, jengo hili likimalizika litatumika kwa utoaji wa mafunzo ya kazi za amali za kiutamaduni pamoja na kuanzisha chuo cha sanaa ambacho wananchi wa Zanzibar watapata fursa ya kusoma na kujifunza sanaa mbalimbali. Nafahamu kwamba vipo vituo vinavyofanya mafunzo ya sanaa kwa ngazi tofauti. Imefika wakati sasa kwa vijana kujifunza sanaa inayoendeana na utamaduni wao na baadaye kuifanyia kazi. Na hapa ninataka kusema kitu kimoja, na kwa bahati nzuri kamishna mwenyewe atanisikia. Katika chuo hiki, kwa kuwa kitakuwa kinashughulikia masuala ya sanaa pamoja na bidhaa mbalimbali ambazo zina umuhimu katika kujenga utamaduni wetu, mila na desturi. Na tukijua kuwa nchi yetu sasa hivi inategemea sana utalii, na utalii ndio sasa hivi ni chanzo kikubwa cha mapato ya serikali na hasa fedha za kigeni. Na wenzetu, nchi za wenzetu wengi, moja katika sifa ambayo wanaipata katika kukuza utalii ni utamaduni na mila zao. Kwa hiyo kina umuhimu mkubwa sana kama sisi Wazanzibari kuendeleza utamaduni wetu na silka zetu, ili basi utalii uongezeke, watalii wetu waweze kuongezeka na waweze kuona utamaduni wetu na kuona namna gani ambao sisi Wazanzibari tunaishi. Tumekuwa tunaiga sana tamaduni za nchi nyingine, lakini Wazanzibari tuna sifa ya kuwa tuna utamaduni mzuri na mila na desturi. Maendeleo ya sayansi na teknolojia yalijitokeza mwisho wa mwaka karne ya 24 katika jamii zetu, yameifanya Zanzibar kuwa ni uhaba wa miundombinu na utamaduni na sanaa. Majengo mengi yaliyotumika katika miundombinu ya utamaduni yamebaki katika hatari ya kupoteza uhalisia wake au kutoweka kabisa. Serikali ya awamu ya 8 imedhamiria kujenga miundombinu mipya kwa ajili ya shughuli za sanaa na utamaduni. Kwa kweli hapa tumpongeze sana Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Ndugu wananchi, kuna viashiria vingi vinavyoonyesha mporomoko wa maadili katika jamii yetu. Vitendo vya ubakaji na unyanyasaji wa kijinsia imekuwa ni nyimbo katika kila kona ya nchi yetu. Utumiaji wa madawa ya kulevya, kuongezeka kwa vijana wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja, kushamiri kwa matukio ya wizi na unyang'anyi na mengine mengineyo ambayo si katika mila na silka zetu Wazanzibari. Ipo haja kwa jamii kushirikiana kikamilifu na serikali katika kuyakemea maovu hayo, ikijumuisha kuhifadhi majengo ya kihistoria, Kuhifadhi zana za asili, matumizi ya muziki wa asili, nyimbo za asili, ngoma za asili, mavazi ya asili, vyakula vya asili, michezo na nyimbo za watoto za asili. Zanzibar ni miongoni mwa nchi chache katika bara la Afrika zinazofahamika kutokana na kuwa na kumbukumbu nyingi za maeneo ya urithi wa utamaduni ambayo yanachangia kwa kiasi kikubwa katika utambulisho wa nchi yetu. Hivyo hatuna budi kuvilinda na kuvienzi ili wengine wanaokuja waweze kurithi utamaduni wetu. Ndugu wananchi, nikikamilisha hotuba yangu kwa kuwaomba wasanii wa kazi mbalimbali za sanaa kufanya utamaduni wa Zanzibar kuwa unarithishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine, kuunganisha jamii yenye maadili, mila na desturi, umoja na mshikamano wenye kujenga na kuhimiza maendeleo ya jamii ya Zanzibar na kulitambulisha taifa ndani na nje ya nchi. Mwisho kabisa, na kuombeni wananchi wenzangu kuthamini jitihada za serikali na kuendelea kulinda na kuhifadhi vyema rasilimali za nchi kwa maendeleo ya vizazi vilivyopo na vijavyo. Nachukua fursa hii kumpongeza sana mkandarasi ambaye anaendelea kutujengea jengo letu hilo. Kwa kweli kazi anayofanya ni nzuri, lakini inaonyesha kwamba katika kipindi ambacho imewekwa jengo hilo kumalizika, basi litamalizika kwa wakati. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru sana wasanii wetu, wametuburudisha vizuri sana na wamesema wanauliza hapa hivi wanasemaje wakiona maendeleo. Kwa kweli mimi nafikiri hawana cha kusema, hawana, kwa sababu Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi aliyokuwa anayasema ameyatimiza na zaidi ya kuyatimiza. Kwa hiyo mimi nawajibu, hawana la kusema, hawawezi kusema, watabaki kugusagusa tu, watasema hiki wala hiki ambacho hakijaelekea. Kwa nini? Ukijiuliza, huyu anasema, kuna mmoja nimemsikia Mheshimiwa Nasoro Jazira anasema kule anazungumza, anasema kwamba sio ajabu kujenga majumba ya magorofa kwa sababu Beit la Jaibu ni jumba la gorofa ambalo limejengwa zamani miaka mia, mia na mimi nikajiuliza, huyu anayejua historia, lakini huyu tena ni kijana kabisa, anajua historia ya Zanzibar. Jengo lile pale limejengwa kwa ajili ya ufalme. Bibi zetu, mama zetu walikuwa hawaruhusiwi hata kupita karibu ya jengo lile, sio tu kuishi, kupita. Leo hii tunajengewa majumba magorofa, unajiuliza, unaona wewe kwamba ati sio ajabu kwa Zanzibar kuwa na nyumba za gorofa. Ni ajabu. Tulikuwa na nyumba za gorofa alizozijenga marehemu aliokuwa rais wa kwanza wa Zanzibar, marehemu Abeid Amani Karume. Tumeingia wengi kule, tumeishi. Hiyo ndiyo ajabu kwetu sisi Wazanzibari. Na Dr. Mwinyi anaendelea kujenga, hizo ndio ajabu kwetu sisi Wazanzibari. Sasa yeye ambaye au na wengine wote ambao wanafikiria kwamba lile ndio lilikuwa kubwa kwa wao, kwetu sisi tunasema Dr. Mwinyi mitano tena. Mimi niwashukuru pia wanamichezo wa karate, kwa kweli wamenifurahisha sana. Niwapongeze na niwaombe sana madarasa yale pamoja na wazee, madarasa yale ya karati pia yaweze kuwafundisha watoto wa kike wengi, kwa sababu watoto wa kike huwa wanakutana na mambo mbalimbali, lakini wakijua karati wanaweza kuwa salama. Kwa Kwa hiyo naomba sana, naomba uhakikishe unahamasisha watoto wanawake ili wanapokutana na balaa yoyote ya kudhalilishwa au ya kufanyiwa jambo lolote, watoto wale waweze kujilinda. Nimewaona wachache, lakini ningetamani sana wangekuwa wengi, na nakuomba uende mashuleni ukawahamasishe watoto wanawake ili na wao waweze kupigana karate. Akileta mtu mchezo anampiga ngwala na mwangusha chini. Lakini vile vile nawashukuru sana, nimesema hapa walioandaa shughuli hii. Kwa kweli shughuli imefana, ni nzuri sana. Mimi mwenyewe kwanza nilipigwa na butwaa, sikutegemea kwamba shughuli itakuwa nzuri na kubwa kama hiyo iliyopangika. Nawapongeza sana, naipongeza sana, na nichukue fursa hii nimpongeze na nimshukuru sana waziri wa wizara hii ya utamaduni ya pamoja na vijana, lakini nipongeze sana katibu mkuu pamoja na kamishna wa sanaa pamoja na viongozi wote wa wizara hii pamoja na wale walimu na wanafunzi ambao wanatumia chuo hiki cha sanaa. Kwa leo niseme hayo machache, lakini nataka tena kuambia kama walivyosema wenzangu waliopita kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi, na kama tunaelekea kwenye uchaguzi, maana yake nambari ni muhimu sana kwenye uchaguzi. Kwa maana hiyo, vijana wetu au wale wote ambao waliokuwa hawajajiandikisha katika daftari la kupiga kura, litakapokuja daftari la kupiga kura na wahimiza waende wakajiandikishe. Vijana mpo? Lakini ikifika wakati wa kupiga kura hatuna mbadala. Hatuna mbadala kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, hatuna mbadala mitano tena, lakini hatuna mbadala kwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Maendeleo tunayaona, hayataki tochi. Tunachokitaka tumpe miaka mingine mitano ili aweze kutimiza yale ambayo ni maono yake. Kuna vitu vingine hatukutegemea kama vitakuwepo, lakini leo tutaviona. Flyover tulitegemea jamani, kama Zanzibar itakuwepo. Ipo haipo leo? Sasa mmeiona airport? Airport mmeiona? Airport inajengwa na ikimalizika hapa utafikiri tutakuwa kama New York kabisa. Mahospitali si mmeyaona? Lumumba mmeiona? Kazi ya nani ile? Ya Dr. Mwinyi. Tutake nini tena? Tuhakikishe tunampa kura zetu zote Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema hayo, nawashukuru kwa kunisikiliza, niwatakie kila la kheri. Na wale ambao wanaenda mbali kidogo na hapa waende salama, lakini nimtakie kamishna wa sanaa aendelee kufanya kazi yake vizuri na kuhakikisha kwamba chuo hiki kinamalizika kwa wakati na kinaanza kuwatengeneza wanafunzi na vijana wetu ambao wana tamaa kubwa katika serikali yetu hii ya Mapinduzi. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Mshindo TV.